Kwa mara nyingine tu msanii Bahati ambaye pia ana bahati nyingi sana kwa sababu tu ni baadhi ya wasanii ambao pia wanafanya tu vizuri hapa nchini Kenya, pia ni wasanii ambao pia wanafanya tu vizuri out of Kenya, ambaye pia aliweza kubahatika tu kuweza kuwa mmoja wa watu walikuwa wanasimamia harusi ya Jux hapo jana kule Tanzania, baada tu ya yeye kuweza kualikwa huko kama mtu msimamizi mkuu katika hiyo harusi ya Jux, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi hawakutegemea kabisa. Kumbuke tu Bahati ni baadhi tu ya wasanii ambao pia watu wengi tu zaidi wanasema wafanyi vizuri kimziki, lakini tukiangalia kabisa watu wengi kule nje ya nchi wanamrecognize kama mtu ambaye pia anafanya vizuri zaidi. Na tu hapo jana katika harusi ya Jux alibahatika kuweza kukutana na watu wengi zaidi, na pia tu sio kuwa msimamizi mkuu peke yake, alibahatika tu pia kukutana tu na mmoja wa wasanii ambao pia wanafanya vizuri tu Afrika na pia East Africa, ambao pia ni wasanii wanasikizwa tu hapa nchini Kenya, ikiwemo tu mmoja wao Diamond Platnumz ambaye pia watu wengi tu wanangoja labda siku moja kolabo ya Diana Bahati, kolabo ya Bahati na Diamond itakuja kutoka siku moja, kwa sababu wamekuwa marafiki wa muda mrefu zaidi. Baada tu ya yeye kuweza kuonekana kwa mara nyingine tu wakiwa wanaongea vile. Na katika statement ambayo pia ameweza kutoa Bahati pale katika social media, ameweza kusema tu ya kwamba Diamond Platnumz alimwambia kwamba yuko na mke mzuri ambaye pia ni Diana Bahati. Statement ambazo pia yeye mwenyewe tu ameweza kuzichukulia vizuri kabisa, akisema tu ya kwamba Diamond Platnumz aliweza kumencourage tu kuhusiana tu na relationship yake na Diana Bahati ambaye pia wameweza kaa naye kwa muda mrefu, akimwambia tu kwamba yuko na mke mzuri na anaweza kutamani kwamba awe na mke kama Diana Bahati. Kumbuka tu tayari kumekuwa na issue nzima pale katika social media kuhusiana tu na Diamond pamoja na Zuchu, lakini Zuchu mwenyewe hakuwa katika hiyo harusi hapo jana ambayo pia ilikuwa tu inafanyika kule Tanzania, kitu ambacho pia kimeweza kuzua reaction nyingi pale katika mitandao za kijamii. Lakini tu pia Diamond kumwambia kwamba Bahati kwamba anapenda mke wake pia ni issue nzima ambayo pia watu wengi tu zaidi wameendelea kutoa reactions zao pale katika social media, wakimwambia tu Bahati aweze kujichunga sana na Diamond kwa sababu ni mtu ambaye pia wanawake wengi wanampenda na huenda tu labda anaweza kuwa anamwambia hivyo alafu mwisho wa siku aweze kumchukulia Diana. Na ni issue ambayo pia watu wengi tu wamecongratulate Bahati kwa steps ambazo pia ameweza kuzichukua ama kwa kuweza tu kuweka kama msimamizi mkuu katika harusi ya Juma Jux kule Tanzania, kwa sababu ni Mkenya tu wa baadhi ya wasanii wa Kenya ambao tu waliweza kufika kule kuwakilisha. Katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe.
Baby wa baby.
Now.
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.